Yake haina amani, watu ambao wamevurugwa kwa sababu ya nguvu za giza, ninaomba kwa jina la Yesu uwatetee, maana wamekukimbilia. Lakini naomba unisikie, ninakuja kwako kwa ajili ya watu ambao wameleta magonjwa mazito, ambao madaktari hawawezi tena, ambao hao watu wanahudhuria kliniki za gharama, matibabu yao ni gharama, wengine watu wameshindwa njiani, wengine wanasita kwenda kuanza matibabu, lakini jioni ya leo wamekuja kwako wakinyoosha mikono yao kwa imani ya kwamba Yesu tusaidie. Ninaomba hao nao uwatazame na kuwatetea. Lakini naomba unisikie, ninakuja kwako kwa ajili ya wafanya biashara ambao hawaoni nuru, ambao wanaona giza katika biashara. Wamejaribu, wamejaribu, imeshindikana. Hawa nao wamekujaribu jioni ya leo, ninaomba wanapotoka hapa wakabarikiwe, ili wakiri ya kwamba walikukimbilia Yesu ambaye una uzima wa milele. Lakini naomba kwa ajili ya watu ambao wameteseka mno, wameteseka kuitafuta nuru ya kweli, wameteseka kushindana na dhambi, wameteseka kwa mazoea mabaya, iwe ni ulevi, ni madawa ya kulevya, iwe ni hali yoyote mbaya ya dhambi iliyowatesa na kuwaweka chini, ninaomba uwaokoe kwa jina la Yesu. Kila aliyekuja kwenye mkutano ukambariki, kila mwenye hitaji ukambariki, na watu wako wanapotoka hapa ruhusu watoke wakiwa wamebarikiwa, maana tumekuomba katika jina la Yesu Kristo, tukiamini ya kwamba kesho utatuleta tena mahali hapa, nasi tutalisikia tena neno la uzima, na Bwana tutakuja na shuhuda ya kwamba Yesu anaokoa, maana tumekutegemea katika jina kuu la thamani lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amina. Bwana awabariki. Bwana na awe pamoja nanyi. Mwalike rafiki yako kesho kuhudhuria hapa jioni, maana najua baraka za Bwana zitakuwa mahali hapa. Mungu atembee nanyi kwa jina la Yesu Kristo. Amina.